Wewe ni mmoja wa malkia nguvu na naimani kuna mambo ambayo unafurahia umeyafanya kama malkia na unajivunia. Share na sisi.
Kupambana, naweza nikasema kupambana, tunafanya kazi kwa juhudi zote, tunafanya kazi, tunajitahidi sana. Kwa inavyotokea jambo kama hili ambalo lina appreciate na kupongeza malkia wa nguvu, wanawake ambao wanafanya kazi, tunajumuika.
Safi, una malkia wako wa nguvu au wanawake ambao unafurahia maisha yao, unafurahia namna ambavyo wanatenda kazi, ni wapi na wapi kama watatu hivi?
I would definitely say rais wetu Mama Samia Suluhu, Jokate and wako wengi. Wako wengi, naomba niishie hapo kwa sababu wengine wataona kwa sijataja.
Safi. Wewe kwenye huo upande wa malkia ni mmoja wa wanawake ambao juzi umeandika historia nyingine, kwanza umefollowiwa na star mkubwa kabisa kwenye Instagram yako, lakini pia kupata connection ya kuzungumza na mmoja mfanyabiashara mkubwa wa Belea pamoja na vinywaji vingine. Hiyo kwako unaweza ukaielezeaje?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, ni step nyingine tena katika kuelekea sehemu ambayo mimi naitaka kimaisha, nikimaanisha mafanikio. Unajua kila siku unaamka, una ndoto kubwa zaidi, unataka zaidi. Kwa hiyo inavyotokea hatua kama hiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu na watu wategemee tu vitu vingi sana vizuri. I cannot say much right now, lakini yeah, watu tuwategemee vitu vizuri vingi sana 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 vinakuja.
Rick Ross amekufollow, je, kuna umesha chati chochote?
Nimeshakwambia usiongee na mimi. Yeah, tumechat, tumeongea sana sana sana. Vitu vingi kuhusu mziki, kuhusu ubalozi wa baadhi ya bidhaa, kwa hiyo yeah.
Kuhusu muziki. Sawa, na wale mastaa wengine ambao uliwataja unaotamani kufanya nao kazi kama kina Chris Brown, vipi na wenyewe kumetengenezewa mazingira hayo?
Hopefully now hakuna chochote ambacho kimefanyika, lakini my management is working on it. Yeah.
Sawa. Unawaambiaje mashabiki zako wanapomwona Hamisa ambaye ni mama na ni mwanamke? Unapokuwa kama mama, kama malkia wa nguvu na una play part vipi?
What I can say is tuendelee tu kufanya kazi, whether ni shabiki, whether ni mfanyabiashara, mtu yoyote tu. Kwa sababu ukilala ndani, pesa ziko katika mlango wako zikakugongea hodi. Kwa hiyo tuendelee yani kushakarika.
Sawa, tumalize na neno moja kwa wanawake wenzako, haswa wale ambao wako mitandaoni na watoto wao ambao wanaweza wakawa wanaishi maisha tofauti na wengine ambavyo mashabiki wanaona.
Kwa wanawake wenzangu tuendelee kupiga kazi, tusikate tamaa. Najua kuna vikwazo ni vingi sana katika maisha, lakini tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi na yeah, tuendelee.
Unaamini mtoto wa kike kuwekwa mtandaoni akiwa mdogo ni kosa?
Vido. Kwa hiyo.
Bye, asante Hamisa. Huyo ni Hamisa Mobetto, ni msanii ambaye naye ameshiriki katika kilele cha tuzo hizi ama za Malkia wa Nguvu kutokea hapa katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Sheria kupata hizi picha.